Tabora, karibu Toronto.
Zaidi ya waandishi wa habari 30 kutoka mikoa ya Tabora, Shinyanga, Simiyu na Kigoma wameshiriki mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo na uelewa kuhusu mpango wa usafiri wa dharura kwa mama mjamzito na mtoto mchanga maarufu kama M-Mama.
Shinyanga na kanda ya Ziwa ndio majemedari, ndio tumezaa mikoa mingine yote kwenye M-Mama. Sasa ni swala la kujivunia. Twendeni sasa tukaenzi tulichokianzisha.
Mafunzo haya yamefanyika mjini Shinyanga na kutoa nafasi kwa waandishi hawa kuelewa kwa kina walengwa wa mpango huu ambao ni akina mama wajawazito, mama aliyejifungua ndani ya siku 40 na mtoto mchanga mpaka siku 28. Na hapa mgeni rasmi Faustine Mlyutu kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga anawataka waratibu wa huduma za afya katika mikoa ya Tabora, Shinyanga, Simiyu na Kigoma kutumia vyema vyombo vya habari vya jamii katika kuelimisha umma kuhusiana na mpango huu.
Itengenezwe ratiba ya waratibu wa huduma za afya katika kwa kutoa elimu za jamii ya miezi sita sita, na tusikae nazo ofisini sisi, zipelekwe kwenye redio husika na namba zao za simu, ili mpate wasaa, kama ni Jumatatu au Jumanne, Jumangapi, 3 days before huyo mtu apigiwe simu. Nyie mmetoa ya time yenu, halafu mtu haji, halafu nyie ndio mnaanza kumbembeleza. Nadhani kufikia tarehe 11 redio zetu tuanzie za Shinyanga hapa ziwe na hiyo ratiba ya waratibu wote kwa muda wa miezi 6 au 3, isipungue 3, na namba za simu za mhusika, ili hao watu tukiwachosha, tutawakatisha tamaa, sio jamani?
Kupitia mpango huu wa M-Mama, mama mjamzito anapopata dharura yoyote anatakiwa kupiga simu ya bure namba 115 ili kuwasiliana na mratibu wa mfumo kwa mkoa husika nchini Tanzania.
Kuandaa vipindi, makala pamoja na habari kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya mfumo wa M-Mama. Matokeo ni kwamba jamii itaelewa zaidi juu ya masuala ya mfumo wa M-Mama katika mkoa wetu wa Tabora.
Tangu kuanza kwa mfumo huu mwaka 2016, zaidi ya madereva jamii 4,000 wamesajiliwa na kutoa huduma nchi nzima, na zaidi ya rufaa za dharura za kina mama 80,000 na watoto wachanga 17,750 zimesafirishwa. Kilichobaki sasa kwa waandishi hawa wa habari na wataalamu wa afya ni kuwa na mpango thabiti utakaofanya mfumo huu kuwa endelevu na wenye tija kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga kama ilivyokusudiwa.
Airtime ya saa nzima inatosha kuwasilisha mada, lakini pia kama kutakuwa kuna maswali tunaamini yatajibiwa ndani ya kipindi cha huo muda kupitia wataalamu ambao tutakuwa nao kwenye vipindi vyetu.
Kuandaa jumbe za mfumo wa M-Mama zitakazotumika online, kwa maana kwa njia ya masafa.
Kwa tutatumia zile simu za pale pale ndani ya vituo vyetu, watu kupiga simu ili kujua elimu imefika kwa kiasi gani, na tupate picha ya mpango kazi wa pili ambao tutaenda nao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.